Tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2025, eneo bunge la Malava lilishiriki katika uchaguzi mdogo ambao uliendeshwa kwa njia nzuri na tume ya uchaguzi nchini IEBC. Na sasa hivi ni kwamba eneo bunge hilo lina mbunge wao Mheshimiwa David Athman Ndakwa. Lakini kumbuka kwamba Mheshimiwa David Athman Ndakwa alikuwa mwakilishi wadi MCA, na alipopata nafasi hiyo, nafasi hiyo iliweza kuachwa wazi. Hivyo basi, kwa mujibu wa sheria, tume hiyo IEBC imeweza kuandaa uchaguzi mdogo ambao utakuwa unafanyika tarehe 26 mwezi huu wa pili mwaka huu 2026. Anayefanikisha hayo kwa niaba ya IEBC katika eneo bunge la Malava ni returning officer. Ni naye hapa tutakuwa tunazungumza naye. Jina langu ni Nelson Songa. Karibu sana. Napenda ukaribie na ujitambulishe.
Asante sana. Kwa majina naitwa Salim Abdalla Salim. Nasimamia eneo bunge la Malava constituency, Kabras West Ward. Ndio.
Karibu sana Bwana Salim Abdalla. Labda kutuelezea tu huko nyuma kidogo, by election ilikuwaje Malava last year?
Last year by election was free, fair and verifiable.
Yes.
Tulifanya juu chini, tukawapatia the best results we could get, and I will want to say that every vote which was cast was counted for. And that is why you see that the winner got whatever he got and the rest got what they got.
Unlike in 2022 and maybe huko nyuma venye tulikuwa na petition, we didn't see any chance for petition in the just done by election. Labda unafikiri nini kilisaidia sana mpaka ikawa vizuri hivyo na kila upande ukaridhika?
Well, tuko na petition, if you are not aware, iko, but fortunately or unfortunately, it has nothing to do with the results.
Oh, iko. Okay. Yes. Aha.
Kila mtu aliridhika kuwa result was very well, very good, kila mtu aliridhika. Lakini shida ni mmoja wa voters alinipeleka kotini, alipeleka IEBC kotini akisema kulikuwa na I can call it what, mchafuko, watu kupigana, wengine sijui walidungwa visu, kulikuwa na voter bribery, vitu kama hayo.
Yes. Yes. Yes.
Lakini mambo ya uchaguzi, mambo ya result, nobody is talking about it, which means waliridhika.
It was fair. Yes. Aha, that's nice. Sasa watu walikuwa na wasiwasi labda kwamba hapo nyuma wakati mwenyekiti ameingia Ethekon kwamba labda uchaguzi hautakuwa free and fair, lakini kulingana na what you delivered inaonyesha kwamba kuna matumaini fulani. Labda hii inaleta nini, picha gani tunakuwa nayo 2027?
Ningependa kuwajulisha kuwa the new commissioners walipokuja walitupata sisi secretariat, sisi tumekuwa pale, tunajua kazi yetu, we are quite professionals, of which some few months or years hatukuwa na commissioner, but the secretariat was running. Tulikuwa tunafanya kila kitu, tunafanya voter registration mpaka kwa sasa vile tulifanya kazi tarehe 27 na kujulisha mwezi wa 2027 kazi itakuwa ni hivyo hivyo.
Aha.
Hatutakuwa na badiliko yoyote, hatutakuwa na mapendeleo yoyote, tutachapa kazi vile tulifundishwa.
Aha.
Ndio.
Bring us to speed, by election ambayo iko next week. So far mmejipanga namna gani kama IEBC?
By election which we have next week, we are on a top notch at the moment. Kila kitu iko shwari. We are expecting around 11,699 voters who are supposed to turn out for that day to elect their new MCA.
Yes.
That is the West Kabras Ward. So far we have recruited, we are training our staff from tomorrow up to Monday next week.
Yes.
Materials zimefika. Actually we are just waiting for the time. Sasa sisi we are set.
You're set.
Ni wakati tunangojea. Otherwise kila kitu iko sawa.
Maybe kuzungumzia campaigns venye zimefanyika West Kabras, have you received any report of?
So far sijapata ripoti yoyote kibaya. Kila kitu iko smooth, kila kitu iko nywe. Tulitengeneza campaign schedule na wagombea viti wote pamoja, na tukaelewana hakuna mtu ambaye ataingia eneo la mwenzake siku moja ama kwa wakati moja.
Yes.
So kila mtu anajua leo mchana niko pale fulani, jioni nitakuwa pale fulani.
Aha.
Hakuna, hawagongani so far.
Yes.
Nimefanya kufanya monitoring, so far everything is good. Sijapata malalamiko yoyote, sijapata any problem.
Everything's okay. Yes.
Labda kumekuwa na wale ambao wanahisi kwamba labda kutakuwa na interference, security haitakuwa, wengine wanasema campaign hazijakuwa vile.
Whoever has any doubt, please take it from me. I'm the returning officer. Everything is okay. Security iko ya kutosha. Just the way ilikuwa wakati wa 20 last year by election. Security ilikuwa in, I had excess. I had excess security, everything was okay. So even right now, everything is okay. I've been having a meeting. Actually, even in the evening, today in the evening, I'm having a security meeting with the county commander of police and with the OCPDs, and we normally have frequent meetings. Tunaangalia mkakati, how are things happening, how the campaign, everything is okay. So wasiwe na wasiwasi.
Kwa by election ya Malava last year tuliona matokeo mliharakisha. Hivi yalikuwa yanaingia mkitoa hapo na hapo na kuweza kupea public. Labda ya West Kabras tutarajia inaweza chukua muda gani?
Ya West Kabras itachukua muda mfupi kabisa, kwa maana tunaongelea 25 polling stations. Saa 4, saa 5 tutakuwa tumemaliza hiyo kazi.
Oh.
Yes, God willing. Tunataka tunatoa matokeo haraka haraka iwezekanavyo ili watu wasiwe na ile hofu. Sawa. We are trained in that. We'll do our level best. Wasiwe na wasiwasi.
Tallying center itakuwa wapi?
Tallying center ni hiyo moja tu, Malava Boys High School. Hatujaibadilisha.
Maybe tu kusaidia wapiga kura na Wakenya wengine, mbona iwe Malava ambayo it's a neighboring ward?
Sheria inasema tallying center must be within the constituency. Okay? Tukielekea Kabras West, shida hatukupata shule ambayo tungeweza kufanya ambayo ina facilities zote zinahitajika. For a tallying center, we have a lot of things to check into a tallying center. For you to have a tallying center, lazima tuwe na sanitation facilities, perimeter wall, security lazima iwe imara. There are a lot of things we normally check into that. We must have enough space, dining hall, kitu kama hicho. But ile tulipata shida moja ni ya kanisa, sio ya shule ya umma. And kanisa unajua sio mali ya umma. Mnaweza kufuruga wakati wowote. The faithful wanaweza kusema, "Ah, kanisa hili hatutaki siasa." Unaona? So the only option you are left with is to come back to Malava Boys, which has been a tallying center all those years. It is within Malava constituency. So hatuna shida. And before we decided on that, we sat down with all the
Aspirants.
aspirants. And walisema hawana shida.
They were okay with it.
I asked them kama wanajua shule yote ambayo tunaweza kutumia which had all those facilities. All of them said Malava. And they preferred Malava because we have a boundary wall.
They preferred Malava.
Unajua wakati wa kuhesabu kura, some people can even overrun the security na waingie kwa tallying center. Unaona? But if you have a good boundary wall, you are sure of security. And that was our major concern. Yes.
Mtazamaji, tunaye returning officer eneo bunge la Malava ambaye amesimamia na tajriba yake katika mambo haya ya uchaguzi. Tumeona akideliver katika uchaguzi mdogo uliofanyika mwaka uliopita, na sasa eneo bunge la Malava lina mbunge, na kwa mara nyingine tena anakuja kufanya kile ambacho wanafanya katika West Kabras. Kutakuwa na by election next week, na anasema kwamba mikakati na mipangilio yote iko sawa na kila kitu, wanasubiri tu siku ili kwamba aweze kuandaa uchaguzi huo. Labda bwana returning officer, kama unaweza tuelezea kwenda mbele, najua kwamba ni mbali kidogo, lakini tunaangalia wanasiasa washaanza kujipanga kivyao. Kama IEBC hasa eneo la Malava na Western kwa ujumla, message yako wakati wanasiasa wameanza kuchemka chemka hivi?
Ningewahimiza sana sana tarehe 27, tarehe 26 wananchi wajitokeze kwa wingi, waje wamchague MCA ambaye wanampenda. Tafadhalini tokeni nje asubuhi na mapema, tumalize hii kazi iishe. Msiwe na wasiwasi, security itakuwa katika each and every polling station. As a returning officer pia nitakuwa, namba yangu ya simu itakuwa wazi. Ukiona chochote ambacho sio kizuri, nipigie simu. Ukiona watu ambao wanafanya bribing, mambo ya mchafuko wowote, tafadhali you can always reach me or you can report to the nearest police station.
Bwana returning officer, kuna wanasiasa wanasema kwamba kulinda kura, ukipiga usitoke, kaa hapo. IEBC inasemaje?
I won't encourage that. It brings a lot of chaos. Wewe piga kura, nenda nyumbani. Niko na maofisa wangu ambao watakulindia kura.
Wewe mwenyewe utalinda kura na nini? Kura inapigwa pale kwa station, inahesabiwa pale na tunatangaza hapo. Unalinda nini? Wakati wa kulinda kura ni wakati wa enzi ya kitambo ambao tunakuwa unapiga kura, baada ya kufunga kituo mnabeba hizi kura, mnaweza enda kuzihesabu pale pengine, alafu matokeo itokezee huko. Hiyo ndio mlikuwa mnafaa kulinda kura. Lakini kwa sasa hakuna kulinda kura. Unapiga kura yako hapo, enda nyumbani. Askari wako hapo, maafisa wangu wako hapo, watahesabu, ma agents wako hapo. Kila mgombeaji ako na agents wake. Atakuwa pale mpaka tumalize kuhesabu kura na tutangaze.
Yes.
Unaelewa? Sasa ningewahimiza wananchi, wewe piga kura yako nenda nyumbani.
Kuna hili kundi la wapiga kura ambalo ni people living with disability, labda wengine nao pia ni wakongwe sana. Have you factored them in?
We know their case. Kuna wale wajawazito wakija tunawapatia nafasi ya kwanza wapige kura ili wapate nafasi ya kwenda nyumbani mapema.
Yes.
Hatutawangojea wapange foleni, tunaomba tu wakifika, maafisa wetu wanaelewa, tumewafundisha hayo mambo yote. Wakifika wanachukuliwa, wanapelekwa, wanapiga kura, wanasafirisha nyumbani.
Nilipata nafasi ya kupita vituo fulani wakati ulikuwa na uchaguzi mdogo Malava, na mojawapo ya kituo mpiga kura alikuja akasema, "Nimekuja lakini nimesahau kitambulisho, lakini najua namba yangu ya ID, si mniruhusu tu nipige."
Nini kilitendeka?
Hakupewa nafasi.
Ni kweli tumewafundisha afisa wetu, lazima uwe na original ID ama passport. Kama ulichukua kura na passport, lazima uje na hiyo passport which is still valid. Kama ni ID, lazima uje na ID tuione vizuri, alafu tuchukue biometric zako, tuone picha yako pale na anything about you, ndio tutakuruhusu upige kura. Kama una kitambulisho, kila mtu ameshika namba ya kitambulisho kichwani, lakini sheria inasema lazima uibebe uende nacho. Mambo ya waiting card, mambo ya police abstract hatutumii. Ni vitu vingapi? Viwili, ID ama passport.
Viwili. Okay. Tunapomalizia, Bwana Returning Officer, uchaguzi unatarajiwa uanze saa ngapi, uishe saa ngapi, na wale ambao labda wako mbali watachelewa kufika itakuwa namna gani?
Uchaguzi saa 12 alfajiri tutakuwa tumefungua vituo vyetu, na wale watafika mapema watachukua muda wa dakika 20 30 waende nyumbani. Kufika jioni saa 11 vituo vyote tutayafunga, tuanze kuhesabu kura na tuanze kutangaza mshindi. Sasa wale walioko mbali, tafadhalini msafiri a day two, tarehe 25 uwe area ukingoja kupiga kura tarehe 26.
Yes. Na labda mpiga kura mwenye amefika saa 11 na dakika 2 ndio anaingia kwa polling station, ndio anaingia gate hivyo anakimbia, ataruhusiwa ama yeye atakuwa amefungiwa nje?
Wakenya tuko na shida moja, last minute. Hiyo naelewa. Hiyo mambo ya last minute, tafadhali, sheria inasema saa 11 unless otherwise. Labda kituo ilifungwa saa 10 na ilifunguliwa saa 12 dakika 5, labda tutaongeza hizo dakika 5, lakini sheria inasema ni saa 12 alfajiri hadi saa 11 jioni. Ukichelewa hata dakika moja, sidhani kama maafisa wetu watakubali upige kura. Kama unataka kupiga kura, na nina hakika ungewahi mapema na asubuhi.
Yes.
Wale wanakuja saa 11, saa 11 na nusu ni wale hawataki kupiga kura. Wanajaribu ama labda hata hawana ID.
Naam.
Wanajaribu tu waangalie kama watafaulu ama hawatafaulu.
Kuna wanasiasa wa siku ya kura unapata wanatembelea vituo vya kupiga kura, na akija haji peke yake, unapata amekuja na crowd, watu fulani wanafuatana na yeye, wanataka waingie kwa hiyo room pale waangalie inaendelea namna gani. Labda hapo IEBC mnatoa mwelekeo gani?
Ningependa kuwajulisha kuwa wakati huu tutakuwa na enough security, hatutakubali mambo kama hayo. Kama ni mwanasiasa, tuseme mjumbe, akija tutamkubalia yeye na labda security wake mmoja ndio atakuruhusiwa aingie apige kura. Akishapiga kura naye afanye nini? Apate kuenda. Haturuhusi wanasiasa kukaa kwa vituo, kwa maana wakiwa pale wanavuruga amani. Kuna wale ambao wanasema huyu ni chama fulani amekuja, bora mmempatia nafasi na mimi watu wangu wakija wapewi nafasi. Kwa hivyo we want to treat everybody equally. Kama ni mwanasiasa na unapiga kura kwa kituo chochote hapo, njoo piga kura na uende. Hata kama wewe ni mjumbe, wewe ni governor, wewe ni MCA, tafadhali njoo piga kura yako na uende.
Aha. Ningependa ukiangalia kamera, manake tunamalizia, kama una message yako, your parting shot to electorates wa Malava na Kenya mzima, karibu.
Wana West Kabras, nawashukuru sana Nawaomba tarehe 26 mjitokeze mapema na asubuhi, tuje tupige kura at least asilimia 90 nitafurahia. Najua hamwezi kutokeza asilimia mia kwa mia, lakini 90 nitafurahi sana, ili mtoke mapema, mpige mapema na tuhesabu kura mapema, tutangaze mapema na kila mtu aridhike. Ningependa kuwajulisha kura yoyote ambayo itapigwa siku hiyo will be counted. The elections will be free, fair and verifiable. Msiwe na wasiwasi. Wale wamesimama, tafadhali mfanye campaign kwa njia ya amani, kwa njia ya utulivu, tukijua kuwa tarehe 27 West Kabras bado itakuwa West Kabras. Wale wanaoishi huko wataishi kwa amani. Msituvuruge tarehe 26. That's not the end of the world. Niliwaambia hata wakati wa uchaguzi uliopita, niliwaambia baada ya tarehe 27 bado Malava itakuwa ni ile Malava. Hatuna nchi ingine, hatuna constituency ingine ya kutorokea. Kwa hivyo niliwaomba na bado nawahisi tufanye kampeni kwa njia ya amani, njia ya upendo, tukijuana kuwa baada ya tarehe 26 sote bado tutakuwa wana Kabras. Asanteni sana, mjitokeze kwa wingi na Mungu awalinde.
Asante. Ni returning officer Malava constituency Bwana Salim Abdalla ambaye ametuhakikishia kwamba uchaguzi katika West Kabras Ward ambao umetarajiwa tarehe 26 next week utafanyika kwa njia ya amani na kwa mujibu wa sheria, na matokeo yote tutayapata. Amaica Media tutahakikisha kwamba pia unafahamishwa matokeo yote. Amesema tayari kwamba training ya wale maafisa ambao watakuwa wanashirikiana na IEBC itaanza kesho na kufikia Jumatatu itakuwa inakamilika. Material zote zishafika, wao wanasubiri tu siku ili kwamba waweze kudeliver na watu wa West Kabras wapate kiongozi wao. Alivyosema ni kwamba haifai tubomoe, manake bado tunahitaji kesho tarehe 27, tunahitaji West Kabras, tunahitaji wale viongozi wetu 2027 bado tunawahitaji. Kwa hivyo ni vizuri kwamba tufanye mambo hayo kwa amani. Bwana Returning Officer, asante sana, na tutakuwa tunafuatilia kuweza kujua kwamba mnafanya namna gani.
Asante sana. Asante sana.
Asante mtazamaji, zidi kufuatilia Amaica TV, tutakufahamisha mengine. Asante Nelson Songa.